Nikastuka. Mimi na Mariamu sote tukageuza macho yetu mlangoni kuangalia. Alikuwa ni bibi, mtu mzima mwenye rika kama la bibi yangu. Alipoona kile alichokiona akafunga mlango haraka. Mimi na Mariamu tukabaki tunaangaliana. Nikamuuliza Mariamu, nani yule? Mariamu akaniambia huyu ni Msiza. Nikamuuliza Msiza? Msiza ndio nani? Akaniambia Msiza ni kama mkufunzi wa manyamvi na ni lazima aje asubuhi kama hivi kwenye nyumba ambayo Nyamvi amejitolea kuupoteza usichana wake. Hapo anakuja kuchukua faini ya pesa kwa sababu ujuzi aliyoutoa kwa Nyamvi umeanza kutumika rasmi, na mwanaume wa kwanza kuburudishwa na ujuzi ule ni lazima atoe posho kama faini au rushwa ambayo inakuwa kama shukurani kwa Msiza, kumshukuru kwa kutoa mafunzo mazuri kwa Nyamvi, mafunzo ambayo yamefanya wewe uenjoy katika namna ambayo hujawahi kuenjoy tangu uzaliwe. Nikamwambia Mariamu nimeshtuka sana. Nikajua mke wangu, yani nimeshtuka mpaka nimehisi moyo wangu unataka kupasuka kwa woga. Mariamu akaniambia, tatizo lako unamwogopa sana mkeo, sijui kwa nini, inaonekana una roho dhaifu. Nikamwambia hapana, mke wangu mkorofi sana, ndio maana. Mariamu akaniambia mke hatakiwi kuwa mkorofi kwa mume wake, hata iweje. Mume anatakiwa kuwa juu siku zote. Ndio maana sisi kwenye mafunzo ya unyamvi tunaambiwa mambo makuu mawili ya kuchunga sana kwenye kuhifadhi heshima ya mume. Jambo la kwanza, mume hakosei, na jambo la pili, hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja. Nikamwambia Mariamu, du, kweli Nyamvi ni mwanamke wa kipekee. Hayo mambo mawili uliyoyasema, kwa zama hizi za ulimwengu tulionao, sidhani kama kuna mwanamke anayeweza kuyafanyia kazi. Mariamu akaniambia Nyamvi anayefanyia kazi. Kwa kipindi chote tunachoongea mimi na Mariamu, tangu mlango ufunguliwe na kufungwa, Mariamu alikuwa ameshautoa ule mkono wake aliyouingiza ndani ya boksa yangu. Mimi nikamwambia usije ukajisahau ukapandisha sauti yako juu tukasikiwa na mke wangu. Mariamu akaniziba mdomo, kisha akarudisha ule mkono wake wenye mafuta ya ndimu kule ulipokuwa, halafu akaninong'oneza sikioni, basi tusiongee kwa maneno, acha tuongee kwa vitendo. Akaanza kunishikashika uume wangu kwa namna ambayo kiukweli kwa umri wangu nilionao, nakiri sijawahi kushikwa uume wangu kwa mkono kwa namna ile ambayo Mariamu alikuwa ananishika. Nikawa ninahisi kama kuna kitu kinanitembelea ndani ya mishipa yangu ya mwili kadiri Mariamu alipokuwa anafanya kile alichokuwa anafanya. Nikawa najikuta nainuka kutoka pale nilipokuwa nimelala. Mariamu akawa ananirudisha huku ananiambia kwa kuninong'oneza, ushambulie mwili wangu, shambulia kwa mikono na ulimi wako, vyovyote unavyotaka. Mwili wangu wote ni halali yako, nimejitoa muhanga kwa ajili yako.
Kauli ile ya Mariamu ndiyo ikanizindua kutoka kwenye mzubao wa kutokujielewa kutokana na hali niliyokuwa naisikia wakati Mariamu ananishika uume wangu kwa mkono wake wenye mafuta. Ikanizindua na kunifanya nijitambue na nikumbuke majukumu yangu kwenye tendo kama mwanaume. Basi na mimi nikaanza kufanya vurugu zangu. Nikaanza kuushambulia mwili wa Mariamu kwa kutumia ulimi wangu na mikono kama jinsi mwenyewe alivyoniambia. Kufanya kwangu vile kukamfanya Nyamvi Mariamu afunguke zaidi. Akaanza kufanya vitu kwa kutumia mikono yake na ulimi wake, vitu ambavyo kwa namna alivyokuwa anafanya nikawa najiambia kweli Nyamvi ni mwanamke aliyefuzu utoaji wa huduma kihisia kwa mwanaume. Ulimi wake ulikuwa unapita sehemu ambazo hazijawahi kupitiwa na ulimi wa binadamu kwenye mwili wangu tangu nizaliwe. Nikawa najisikia kutoa sauti ya kelele kwa jinsi nilivyokuwa najisikia, kwa kile kilichokuwa kinaendelea mule ndani. Mimi na Mariamu sote tulikuwa hatupo duniani. Tulikuwa kwenye dunia yetu sisi wawili tu. Mimi gari likawa limewaka kabisa, kiasi ambacho kwa tunapoelekea nilishaanza kujisahau kama mke wangu yupo chumba cha pili. Na kama mambo yangeendelea vile, nilikuwa naelekea kusahau kabisa kama nina mke. Basi tukiwa tumezama kwenye kile tulichokuwa tunafanya, tumetitia kabisa, Mariamu akawa ananinongoneza maneno, ananiambia umefika wakati wa kukutunuku usichana wangu. Mariamu alipomaliza tu kuninongoneza maneno yale, ghafla nikashtuka kusikia sauti ya mlango wa kile chumba chetu ukigongwa kwa nguvu kwa mkono, huku sauti ya mwanamke mtu mzima ikisema, haya we baba uliyefaidi maarifa yangu usiku kucha, njoo toka nje, njoo utoe hongera kwa Msiza. Unadhani ungepata wapi raha hizo usiku kucha? Akili yangu ikasense kile alichokisema, lakini mwili wangu ukashindwa kureact kufanya lolote lile kutokana na hali ambayo mimi na Mariamu tulikuwa nayo pale chumbani. Ilikuwa ndiyo kwanza tunataka tulianze jambo. Nikasikia sauti ya bibi yangu akiongea kwa sauti ya juu na hofu akisema, Msiza, he, umekuja saa ngapi? Hebu njoo, njoo, njoo kidogo. Kidogo nikasikia mlango wa chumba umefunguliwa. Kisha nikasikia sauti ya mke wangu ikisema, Enoch, toka humo ndani, toka unielezee hichi nilichokisikia. Toka, mimi sio mtoto mdogo. Nikashtuka sana kusikia maneno yale kutoka kwa mke wangu. Mariam naye akashtuka, akainuka na kusimama. Na mimi haraka nikachukua nguo zangu nikawa navaa haraka haraka. Bibi yangu akamwambia mke wangu, mgongee, huwezi kujua, labda mwenzio kalala. Halafu kwani umesikia nini? Ukimya ukatawala. Sikusikia sauti ya mke wangu kujibu wala sauti yoyote ile. Nikajiwekaweka uso wangu sawa, kisha nikafungua mlango na kutoka kama nilikuwa nimesinzia. Nilipotoka tu Mke wangu akanirukia, akanikunja shati langu huku ananiuliza, ni maarifa gani ya huyu bibi uliyoyafaidi usiku kucha? Ni maarifa gani na raha gani ulizozipata mpaka anasema ungepata wapi raha hizo usiku kucha? Yule msiza akautoa mkono wa mke wangu kutoka kwenye kola ya shati yangu aliyoikunja. Halafu kwa sauti ya juu akamwambia mke wangu, wewe mwanamke wa wapi wewe unayemkaba mwanaume? Mwanaume anakabwa, wewe ni mkewe au mumewe? Kisha yule bibi akaanza kufoka kwa kilugha, akawa anafoka kweli kweli, anafoka huku anarukaruka kama anayetaka kupandisha mashetani. Mke wangu akawa yupo kimya, anamshangaa yule bibi, hana cha kusema. Bibi yangu akawa analirudia rudia neno moja la kilugha kulisema mara kwa mara, akimuongelesha yule bibi Msiza wakati anafoka kilugha huku anarukaruka pale mbele ya mke wangu. Bibi akamwambia yule Msiza lile neno mpaka yule Msiza akanyamaza. Aliponyamaza, nikashangaa kuona macho ya yule bibi Msiza yakiwa yamejaa machozi. Akawa anaongea kilugha kumuongelesha bibi yangu huku analia. Bibi yangu akamwambia mke wangu, kwani shida nini? Mbona sielewi? Mke wangu akawa yupo kimya, anahema juu juu tu bila kusema chochote. Bibi yangu akamwambia mke wangu, mbona kama una hasira sana? Shida nini? Hebu nieleze mke mwenzangu. Mke wangu bila kusema chochote akapiga hatua na kuingia mule ndani ya chumba chake, akafunga mlango. Bibi yangu akatabasamu, kisha akaanza kuita, mke mwenzangu, mke mwenzangu. Mke wangu hakujibu chochote, akawa yupo kimya mule ndani ya kile chumba. Bibi yangu akausogelea mlango wa kile chumba alichoingia mke wangu, akauegemea, kisha akaanza kuongea kumwambia mke wangu. Akamwambia, mke mwenzangu, ndio maana nilikwambia sisi huku bado tunaishi kwenye taratibu za kimila na desturi. Kwa hiyo ni bora kama kuna usichokielewa ukauliza. Hiyo ndiyo busara. Sawa mke mwenzangu? Mke wangu akawa yupo kimya tu. Bibi yangu akaniambia, Enoch, wewe rudi zako chumbani. Mkeo hasira zikishuka atanijulisha, nitawaita nyote tuongee. Kisha bibi akanikonyeza na kuniashiria nirudi ndani chumbani alipo Nyamvi. Mimi nikafungua mlango nikarudi chumbani. Kuingia nikamkuta Mariamu akiwa amekaa kitandani. Nilipoingia Mariamu huku akiniangalia machoni, akaniuliza kwa ishara, kuna nini? Nikamsogelea karibu nikakaa pembeni yake pale kitandani. Nikamwambia kwa sauti ya chini, mke wangu huyo alimsikia huyo Msiza yale maneno aliyoyaongea, basi katoka kama mbogo. Cheki alivyonikunja. Nikawa namuonyesha Mariamu shati langu usawa wa kola. Mariamu akaniambia mkeo ana shida sana. Akaniuliza mkeo ni kabila gani? Nikamwambia mke wangu ni Mkunze. Akaniambia Wakunze ndivyo wanavyofunza watoto wa kike kuishi na mume hivyo.
Nikamwambia sijui kuhusu mila na taratibu zao, lakini mke wangu ana haki ya kuwa hivyo. Mwanamke asiye na wivu hana mapenzi ya dhati. Mariamu akaniambia upendo hauonyeshwi kwa wivu. Upendo unaonyeshwa kwa vitendo vya upendo. Wivu sio katika vitendo vya upendo. Mara nyingi mtu akifanyiwa vitendo vya wivu hafurahii na badala yake huona kama kero. Lakini hakuna ambaye akifanyiwa vitendo vya upendo asifurahie. Hakuna. Mimi nikabaki kimya. Mariamu akaniambia hapo Msiza atakuwa alikasirika sana. Nilimsikia akipiga kelele kwa hasira. Nikamwambia ndiyo, alikasirika. Mariamu akaniambia atakutoza faini. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia mwanaume gani unakunjwa na mwanamke halafu unamwangalia tu? Nikamwambia sasa alitaka nimpige. Mariamu akaniambia una moyo wa kike. Nikabaki kimya. Baada ya Mariamu kuniambia vile, nikasikia mlango wa chumba cha mke wangu umefunguliwa. Nikajiambia mke wangu anatoka huyo, sijui anaenda wapi. Nikawa nipo makini kusikiliza hatua za mke wangu ili kujua anapokwenda. Nikasikia kwa mbali hatua za miguu yake akitembea kuelekea uani. Nikakaa kimya. Mariamu akaniambia mkeo huyo ametoka, sijui anaenda wapi. Nikamwambia atakuwa anaenda uani, nasikia anatembea kuelekea huko. Mariamu akaniambia mkeo ana hofu sana na wewe, sijui kwa nini. Mimi nikakaa kimya. Umakini wangu ukawa unasikiliza nje. Nikasikia sauti ya bibi yangu akimuita mke wangu, mke mwenzangu, umeshakaa sawa sasa? Mke wangu akamwambia bibi, bado. Kisha nikasikia kimya. Nikamwambia Mariamu, mke wangu ataondoka, sidhani kama usiku wa leo atalala hapa. Ana hasira sana, na alishanieleza kuwa kama hatuwezi kuwa pamoja tukiwa hapa kwa bibi, basi turudi nyumbani kwetu. Mariamu akaniambia tunapoelekea nitaomba tusizungumze kuhusu mkeo tukiwa humu ndani. Hatujakutanishwa humu kumuongelea mkeo. Ghafla nikasikia hatua za miguu zikipiga kutoka uani kuja ndani. Kisha nikasikia mlango wa chumba chetu unagongwa kwa nguvu. Nikainuka nikatoka. Nilikuwa nimeshajua kuwa atakuwa ni mke wangu. Kutoka kweli alikuwa ni yeye. Amesimama, amevaa nguo nyingine tofauti na dera alilokuwa amelivaa. Mke wangu akaniambia tuondoke hapa, hatuwezi kukaa kwa mazingira haya, hatuwezi. Naingia ndani kuvaa viatu, na wewe jiandae tuondoke. Nikamwambia mke wangu, bibi alikuambiaje? Si alikwambia hasira zako zikitulia umjulishe, atuite tuongee naye, akusikilize una shida gani? Bibi alikwambia kuwa mambo ya kimila kama huyajui, busara ni kuuliza. Hapa watu bado wanaishi kwa misingi ya mila na tamaduni. Mke wangu akaniambia mimi sio mtoto mdogo. Kuna mila gani hapa? Kuna mila gani?
Nikamwambia mke wangu, hilo ndilo swali la kumuuliza bibi sasa. Kama huoni hizo mila, muulize bibi. Halafu usipoangalia, kama hutozuia hasira zako, basi tunapoelekea utamvunjia bibi heshima. Mke wangu akasema ndiyo maana mimi sitaki kuongea kwa sababu najijua mwenyewe. Mke wangu aliposema vile tu, akapiga hatua akaingia ndani, huku akisema nenda kajiandae tuondoke. Alipoingia ndani na mimi nikapiga hatua nikaingia chumbani. Nilipoingia nikamkuta Mariamu amesimama nyuma ya mlango. Akanishika kifua, akaniuliza anasemaje? Nikamwambia ana hasira. Niliposema vile tu, nikasikia sauti ya Msiza ikiongea kilugha. Ilikuwa ikiongea kwa sauti ya juu sana. Mariamu akaniambia achana naye. Akaanza kunifungua vifungo vya shati, kunivua shati. Nikamwambia hapana, hatuwezi kufanya chochote kwa sasa hivi, tusubiri usiku. Mariamu akaniambia usiku umemsikia Msiza ameongea kilugha, analalamikia muda. Nisikilize, ni lazima uutoe usichana wangu sasa hivi ili umpe pesa yake Msiza. Nikamwambia hapana. Mariamu akaniambia unautoa usichana wangu sasa hivi au niongee mkeo anisikie? Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.